Maandalizi yanaendelea hapa katika uwanja wa Nelson Mandela katika mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga, ambapo siku ya tarehe 2, siku ya Jumapili, ya fainali ya kombe la shirikisho linafanyika hapa ya kuwakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Namungo. Labda ninavyokiona nyuma yangu ni jukwaa kuu, maandalizi yanaendelea. Nikwambie tu kwa haraka haraka, takribani 80% ya kukamilisha ujenzi huu ama mabadiliko haya yameshakamilika, lakini pia utapata bahati ya kuangalia mabafu pamoja na sehemu zao za kupumzikia. Haya ndiyo mabafu ambayo wachezaji watabadilishia nguo, lakini pia na kuoga, kufanya usafi. Kama mwenyewe unavyoona, usafi ni wa hali ya juu kabisa. Kwa upande mwingine basi, ambapo ni away team, kwa mbali unaweza kuona upande wa kule, twende nikupeleke uone jinsi tiles zilivyotengenezwa, zilivyokaa vizuri mpaka zikakubali rangi nyeupe. Unajua rangi nyeupe ni rangi ya usafi. Sehemu yoyote unapopiga rangi nyeupe wanaashiria usafi wa hali ya juu. Hii ndio sehemu ya kuchezea kama nilivyokuambia hapo awali. Tumetoka ndani kuangalia changing rooms, na hii ndio sehemu ya kuchezea. Bado marekebisho yanaendelea. Kwa mbali unaweza ukaangalia kule majukwaa ya kukaa mashabiki. Baadaye tutapata tathmini kwa ujumla kabisa majukwaa haya yanaweza kuingiza idadi ya watu wangapi, kwa sababu kama unavyokiona hiki kiwanja sio kidogo, ni kikubwa, lakini unaweza kuona hii fence ambayo inatenganisha mashabiki pamoja na watu ambao wanaingia ama officials ndani ya pichi au wanaingia moja kwa moja katika uwanja.
Tuko kwenye hatua za mwisho mwisho, ni wenyewe mnasema final touches. Leo tuna kazi ya kupima eneo la kuchezea na kusimamisha magoli. Kesho tukijaliwa tutaendelea na eneo la kutayarisha eneo la kuchezea kwa kupitisha rola na kufanya mambo mengine yanayohitajika ili kesho kutwa tuweze kupaka rangi uwanja. Kwa hiyo mpaka kufikia kesho kutwa uwanja utakuwa uko katika hali nzuri ya kuchezewa fainali hizi.
Mimi na wewe tutakuwa ni miongoni mwa watu watakaoandika hiyo historia siku ya Jumapili tarehe 2 Agosti 2020.